Jambo moja kwa umakini sana, lakini pia kila mmoja mwenye akili timamu anapaswa hiki ambacho nitakizungumza leo hawezi kukirudia mara kwa mara, kwa sababu kimeumiza watu wengi sana. Kwanza kabisa nimtakie heri ya kuzaliwa Edgar Mwakamela alimaarufu kama Sativa. Leo ametimiza miaka 29. Ni kijana mdogo sana ambaye amepitia maumivu makubwa, ambaye katika historia ya maisha yake hakustahili kupita kile kitu ambacho amepitia. Alitekwa, akapigwa vibaya, akapigwa risasi na wakaenda kumtupa kwenye pori la Katavi, pori lenye wanyama wakali, ili aweze kupoteza maisha. Lakini Mwenyezi Mungu hakumuua, amemweka huru ili aje asimulie matendo makuu Mungu ambayo amemtendea. Hivyo hivyo ilifanyika kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, naye alipigwa risasi 16 kwenye mwili wake, akakaa ICU miezi mitatu, lakini hakufa. Mwenyezi Mungu akamponya, akamweka aje asimulie matendo makuu ya Mungu. Hilo ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uhai wa Sativa na Mheshimiwa Tundu Lissu. Leo ninazipa pole familia ambazo wapendwa wao wametekwa mpaka leo mnaishi ndani, mnaishi na nguo za wapendwa wenu. Mwenyezi Mungu awatie moyo sana. Bibi wa Deusdedith Soka, kwa sababu Soka kuwa na wazazi, mjukuu wako mpendwa aliyekulea alitekwa mpaka leo, mwaka umepita, unaishi na nguo zake ndani, haujui uzizike au usubiri mjukuu wako atarudi. Mwenyezi Mungu akutie nguvu sana. Hustahili kupitia hiki, lakini kwa kuwa hatuna serikali yenye huruma, watu wanafurahia mateso ya watu wengine, wameruhusu upitie hili. Pole sana bibi yangu, pole sana mama wa Jacob Mlai na familia yako, poleni sana. Jacob alikuwa ni mtoto wa kipekee kwenu, aliwalea, aliwahudumia wadogo zake, aliwalipia karo za shule, na sasa hivi ni Januari, mtakuwa mnamkumbuka sana. Na Jacob amepotezwa, mwaka umepita sasa, mpaka sasa hajawahi kurejea nyumbani, ametekwa na kupoteza na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mungu hawatie moyo sana. Wazazi wa Mbise, nawaombea Mungu awatie moyo sana. Jipeni moyo. Najua mnaishi na hakuna kazi ngumu sana ya kuishi na nguo za mtu ambaye hujui halipo kwenye kabati. Ni kazi ngumu sana. Nguo za marehemu huwa tunagawa siku ya 40 ili at least kuondoa machungu na machozi nyumbani, lakini nyie mmebaki nazo wakati wote, hakuna wa kuwafuta machozi. Baba wa Shadrack Chaula, ulisema waziwazi kwa maumivu makubwa, bora mwanao angebaki gerezani, asingetolewa gerezani, ungeendelea kumuona gerezani. Alifungwa miaka 5. Watanzania wenye mapenzi mema tukamchangia faini akatoka, lakini baada ya kutoka watu wenye nia ovu walimpoteza mpaka sasa, na wewe umebaki na nguo za mpendwa wako kabatini, haujui uzizike au uendelee kuishi nazo, haujui mtoto wako atarudi asubuhi au jioni. Kila milango yenu ikigongwa, mnajua labda watoto wenu wapendwa wamerejea nyumbani, lakini bado, kwa sababu hakuna anayejali maumivu yenu. Mama wa Polepole, pole sana mama yangu, najua maumivu magumu ambayo unapitia, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi haijali unachopitia. Umelia mara kadhaa kwenye vyombo vya habari juu ya mpendo wako na mwanao. Alitumia haki yake ya kikatiba kusema maovu ya nchi yake, ambayo kila mtu mwenye akili timamu anapaswa kufanya hivyo, lakini mwanao ametekwa, ikatapakaa damu ardhini, mpaka sasa hujui uko wapi. Unaishi na nguo kabatini, haujui uzizike au uzifukie au uzichome moto. Siku zote milango ya nyumba yako ikigongwa, unajua mwanao mpendwa amerejea. Pole sana na Mungu akutie nguvu mama Polepole. Mdude Nyagali, mke wa Mdude Nyagali na watoto wako wawili, Mwenyezi Mungu akutie moyo sana. Unachopitia hukustahili kupitia. Ni watu wenye hila na machungu ya kuona watu wengine wanaishi kwa furaha, watu wasiopenda kukosolewa wametekeleza mauaji ya kinyama haya juu ya wapendwa wetu siku ya tarehe 29, wametekeleza mauaji ya kinyama siku ya tarehe 31. Msitegemee kama watapenda wapendwa wenu wawe hai wala waonekane uraiani. Hawezi kupenda hicho kitokee. Mungu awatie moyo sana. Mama wa Chonchori, huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa NEC. Wakati wote mwanao ukimuona akienda kwenye vikao vya CCM, ulizani labda mwanao yuko salama.
Na kwa kuwa yuko chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, hukuwahi kuwaza kama siku moja mwanao mpendwa atakuja kutekwa. Lakini leo Chonchorio ametekwa, ameacha watoto na familia, ameacha mke na familia na wazazi. Ametekwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mpaka sasa haijulikani alipo. Poleni sana ndugu zangu. Haya maumivu ambayo mnapitia, kila Mtanzania anapitia na hakuna anayependa utekaji uendelee. Kanguye wa kule Kigoma alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri, pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa NEC, meya wa halmashauri wa Chama cha Mapinduzi, ametekwa mpaka leo hajulikani alipo tangu enzi za Magufuli. Poleni sana. Maumivu ambayo mnapitia Watanzania ambayo mmepoteza ndugu zenu siku ya tarehe 29, ndugu ambao wametekwa, Mwenyezi Mungu hawape nguvu na faraja. Hii ifanyike baraka kwenu, waombeeni wapendwa wangu. Na kila mmoja ambaye ananisikiliza, ukisikia kuna mtu ndugu yake aliuawa kwa sababu ya maandamano ya tarehe 29, nenda nyumbani kwake, mpe pole na mtie moyo wakati wote. Ukienda kusali siku ya kesho ni siku ya ibada. Mkienda kanisani, waombeeni watu waliotekwa, waombeeni watu waliokufa kwa sababu ya kupigania haki ya Watanzania, kwa sababu hii safari ni ya kwetu sote. Hatupaswi kukata tamaa, hatupaswi kurudi nyuma. Haya maumivu yanaumiza sana. We fikiria, una mtoto hapo nyumbani unaponisikiliza, una mke hapo unaponisikiliza, lakini ghafla we ukatoweka. Fikiria watoto wako wataishi katika hali gani? Fikiria wale watu ambao wapendwa wao mke alikufa. Fikiria watoto na mume wanaishi katika hali gani? Watoto hii Januari wanatakiwa waende shule, walipiwe ada na shule na wazazi wao. Fikiria wajane wanaishi maisha gani wakati watoto wao, wapendwa wao wamepotezwa tu na watu wenye hila na taifa hili. Haya maumivu usiombe akukute kwenye nyumba yako, unapaswa uyakemee kabla hayajakufikia. Leo na kila Jumamosi ya kila wiki nitatumia nafasi yangu ya kinywa changu ambacho Mwenyezi Mungu amenipa kuwafariji na kuendelea kuwapa pole na kuwatia nguvu wale wote ambao wanapitia machungu haya. Hatupaswi kumsahau mtu yoyote katika uwanja huu wa mapambano. Nina imani tumeshinda na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu Mungu hukaa na wenye haki. Sisi ni watu wa haki. Muda wowote tukifungua kinywa tutazungumza kuhusu haki. Poleni sana. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, na nyie wote ambao mnapigania haki, mnazungumza kuhusu haki, mwe mna like posti za haki, mna share posti za haki, mna comment kwenye posti za haki. Mwenyezi Mungu awatie nguvu na awaondolee roho ya uoga. Ukisikiliza ujumbe huu unaweza ukashare ukawafikia wapendwa wote ambao wamepoteza matumaini dhidi ya taifa lao. Lakini tuna Mungu, tutashinda kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Tutashinda zaidi ya kushinda. Tumeshinda kwa sababu tumeibuka washindi. Tumefanya yale makuu ambayo Mungu alitutabiria karne hizo zilizopita. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Thank you.